Usinipite, usinipite Yesu, usinipite Yesu, usinipite ewe Yesu, pite, usinipite Yesu, usinipite Yesu, oh ewe Yesu, pite, usinipite Yesu, usinipite Yesu, oh ewe Yesu, usinipite, usinipite Yesu, usinipite Yesu, oh imba Yesu, pite, usinipite Yesu, usinipite Yesu, usini.
Usinipite,
Sema, e Bwana Yesu, mchana wa leo usinipite, niko hapa. Wewe umesema katika kitabu cha Luka sura ya 12 mstari wa 32, na wewe umesema nitakupa ufalme, usiogope enyi kundi dogo, imempendeza Baba yenu kuwapa ufalme. Bwana Yesu, niko hapa, ufalme wako uje kwangu kuanzia sasa, nipe utawala wa vitu vyote vilivyo haki yangu, vilivyo haki yangu. Uzima ni haki yangu, afya ni haki yangu. Bwana Yesu, naamini neno lako ni kweli. Wewe umesema tafuteni ufalme wa Mungu kwanza na haki yake, na hayo mengine nitakuzidishia. Na haya mengine mchana wa leo nizidishie Bwana, nizidishie Bwana, akili nizidishie, ufahamu nizidishie, hekima nizidishie, mafanikio nizidishie, nyumba nizidishie, gari nizidishie, ndege nizidishie. Bwana Yesu, Bwana Yesu, mazidisho ni ya muhimu kwenye maisha yetu. Wakati mwingine hawa mataifa hawaangalii rohoni, wanaangalia mwilini. Kule kwenye ibada kwa Mungu wako umepata nini? Una nini? Wao wanaona kwa macho, hawaoni rohoni. Bwana Yesu, tenda maajabu kwenye maisha yangu, waone waziwazi kama ulivyosema, umefanya agano na baba yetu Ibrahimu, agano la milele kwenye kizazi chake na vizazi vyake na baada ya vizazi vyake, na sisi tupo wazao wa Yesu Kristo. Mfalme Yesu, tuko mbele zako, ulitoa ahadi ya kutuzidishia. Mchana wa leo, ruhusu mazidisho kwenye maisha yangu, unizidishie Bwana kila nalofanya, ukanizidishe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mazidisho ni sehemu ya maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Fedha ni mazidisho, dola, paundi, euro, mazidisho. E Mungu, ulisema kwa ajili yangu, kwa ajili yangu utawainua watu kwa ajili yangu, ili ufalme wako uweze kuinuliwa. Kwa ajili yangu inua watu, nyosha mkono wako. Baraka za Ibrahimu, baraka za Isaka, Baraka za Kristo ziwe juu yangu kwa jina la Yesu. Kila laana iondolewe Baba kwenye maisha yangu. Pale nilipokosea unisamehe, ondoa laana kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Mchana wa leo nahitaji baraka zako, yale mazidisho ni wakati wake, niyapokee sasa, sasa hivi. Afya yangu nipokee, uzima, mahitaji yote ya niyapokee kwa uweza wako, kwa jina la Yesu. Shetani, roho za giza za kuondoa imani ndani yangu, kwa jina la Yesu, nyie mapepo toka, toka. Imeandikwa, ninapotoa pepo kwa kidole cha Mungu, ufalme wa Mungu umewajilia. Kila pepo anayezuia biashara, kazi, maisha, afya, kwa jina la Yesu, ewe pepo toka, toka, toka. Roho ya mizimu inayozuia ufalme wa Mungu kwenye maisha yako, toka, toka. Roho za wachawi toka, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho za balaa, roho za mikosi, toka, toka kwa jina la Yesu. Mchana wa leo ninatoa pepo kwa kidole cha Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana, kila mapepo yanaonizuia kufanikiwa kuingia kwenye ufalme, leo nayaapisha, toka, toka kwenye ndoa yangu, kwa watoto wangu, kwenye familia yangu, toka kwa jina la Yesu. Wewe shetani, hujatupwa kwenye dunia, ulitupwa kuzimu, unajiinua bure. Tena imeandikwa, walipoomba wale 70, shetani ukaanguka kama umeme. Leo na waangusha mashetani wote, anguka, anguka, anguka kama umeme kwa jina la Yesu. Hauna uwezo tena juu ya mazidisho yako. Kila jini, kila mchawi anayezuia mazidisho yako, na achilia moto, na achilia moto, na achilia moto kwa jina la Yesu. Yeyote yule anayezuia mazidisho yako, waka moto, waka moto, waka moto. Ushirikina wote wa ukoo, wa familia, waka moto kwa jina la Yesu. Wakuu wa anga, mamlaka, majeshi ya pepo wabaya, waka moto, waka moto kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaamuru vizuizi vyote vya mapepo toka, toka kwa jina la Yesu. Naangusha utawala wao kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sasa nenda mbele za Bwana kwa muda mfupi kabla sijakuombea. Mwambie Bwana Yesu sasa yale mazidisho Mungu niliyoyaona. Kuna yetu tuliona kwenye ndoto, tunaendesha magari, tunajenga nyumba, tunahubiri. Mwambie Bwana yale mazidisho sasa yaachilie leo.